Ya ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu. Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu.
Yesu wa Ekaristi, tunawaombea ujalie uchaguzi mkuu katika nchi yetu uwe wa amani na kwa haki kwa mapenzi yako, e Bwana.
Tunakuomba usikie.
Yesu wa Ekaristi, tunaombea watoto wetu wachanga walioko majumbani na hospitalini. Mungu uwajalie afya njema ili wawe na nguvu za kuweza kuja kutumikia vyema, e Bwana.
Tunakuomba usikie.
Yesu wa Ekaristi, tunawaombea waamini wote wasiokuwa na ndoa takatifu katika vigango hivi vya Mtakatifu Magdalena wa Kanosa, Yakobo Mkuu Mtume na taasisi ya Mtakatifu Filipo Neri TTC, lakini na Mtakatifu Andrea Mtume, ili hao wote ambao wapo katika mapungufu hayo, basi Ekaristi Takatifu iweze kuwapitia na kujitambua, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Basi tunakaribisha risala ya kituo kama ipo au taarifa.
Ifuatayo ni risala ya vigango viwili vya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume, Magdalena wa Kanosa, lakini na taasisi ya Mtakatifu Filipo Neri na Mtakatifu Andrea Mtume. Vigango hivi vina waumini kama ifuatavyo. Kigango cha Mtakatifu Magdalena wa Kanosa kina familia 53. Familia 46 kati ya hizi zina waumini wanaopokea sakramenti, lakini familia 7 zina waumini wasiopokea masakramenti, hasa kwa sababu ya kutozingatia maelekezo ya kanisa. Kigango cha Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume kina familia 65. Familia 55 kati ya hizi zina waumini wanaopokea sakramenti, lakini familia 10 zina waumini wasiopokea masakramenti, hasa kwa sababu ya kutokuzingatia maelekezo ya kanisa. Taasisi ya Mtakatifu Filipo Neri TTC ina familia 4. Kati ya hizi ni familia moja iliyo na waumini wasiopokea sakramenti kwa sababu hiyo hiyo ya kutozingatia maelekezo ya kanisa. Taasisi ya Mtakatifu Andrea Mtume chuo cha Uwaziri Ina familia 9, kati ya hizi ni familia 3 zilizo na waumini wasiopokea sakramenti kwa sababu ile ile ya kutozingatia maelekezo ya kanisa. Kwa Yesu wa Ekaristi aliyotembelea leo katika taasisi hizi na vigango hivyo viwili, wao wanatoa zawadi ya mifuko 4 ya simenti, ikiwa ni zawadi ya sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunatanguliza shukrani, asanteni.
Asante. Baada ya risala au taarifa ya vigango viwili na taasisi mbili, na zawadi imetolewa mifuko minne ya saruji na maombi, basi tunaanza maandamano tena kuelekea kituo chetu cha pili.
Naendelea kuhimiza sana tunaona watoto wa shirika la Kipapa nao wakiwa tayari wanaenda kumtumbuiza. Kumbe tunaomba sana waumini tuendelee kushangilia wakati Yesu wa Ekaristi anaingia katika kituo hiki cha pili. Naomba njia, Utoto Mtakatifu, naomba njia, naomba njia, naomba njia. Ekaristi inaingia katika kituo hiki cha pili na Ekaristi katika maadhimisho ya leo. Wakati tunaingia, naomba waumini wote tutapiga magoti. Naomba tupige magoti wakati Ekaristi inaingia kwenye kituo hiki cha pili. Upande wangu wa kaskazini, naomba tupige magoti kwa ajili ya Yesu Ekaristi. Naomba tupige magoti.
Mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu. Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi.
Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea viongozi wa dini, Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Kardinali Protas Rugambwa, askofu msaidizi Josephat Bududu, maaskofu wote, wajalie afya ya roho na ya mwili, waweze kuongoza kundi waliokabidhiwa na Mungu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea waamini wote wa vigango vya kituo hiki waweze kuwa waaminifu kwa imani. E Bwana. Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea watoto wote wa parokia ili waweze kumjua Mungu na kuitikia miito ya upadre, utawa na ukatekista. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea wagonjwa wa kituo hiki ili dawa wanazozitumia waweze kupona. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote wa vigango vyetu vya kituo hiki, Mungu awajalie pumziko la milele. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Baada ya kusikia maombi, basi mkaribishe anayesoma taarifa ya kituo hiki.
Taarifa fupi ya kituo cha pili. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotufikisha hadi leo hii. Mheshimiwa Baba Paroko, kituo hiki kimejumuishwa na vigango vinne ambavyo ni Mtakatifu Nobeti Askofu Kiloleni, Mtakatifu Yuda Tadei Kiloleni, Mtakatifu Anselmo Askofu Gongoni, Mtakatifu Lucia Mfiadini Kitete. Mheshimiwa Baba Paroko, vigango hivi vinapata masakramenti na maadhimisho mara kwa mara. Changamoto: kuwa na familia zilizo dhaifu kwa mambo ya kiimani, hivyo kusababisha baadhi ya michango kutokukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Baba Paroko, Kupitia adhimisho la Ekaristi Takatifu na katika kumtembeza Yesu wa Ekaristi, tunaomba upokee zawadi ya saruji mifuko 4 kwa Yesu wa Ekaristi, tunaomba upokee. Hitimisho. Tunashukuru kwa kuona umuhimu wa kutekeleza Yesu wa Ekaristi katika kituo hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Sala na maombi. Kumbe baada ya sala na maombi tunaanza maandamano tena kuelekea kituo. Tunaomba tutoe nafasi watoto, Ekaristi inaingia katika kituo hiki cha tatu. Wakati Ekaristi inaingia, tunaombeni waumini tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupokea Yesu wa Ekaristi. Tunaomba waumini tupige magoti tukitoa njia kwa ajili ya Ekaristi kuingia katika kituo hiki cha tatu ambacho kinaongozwa na vigango vitano. Tunaomba kwaya husika pia muwe karibu kwa ajili ya wimbo wa Ekaristi. Kwaya Mtakatifu Teresia, tunaomba kwa Mtakatifu Teresia msogee karibu. Tunaomba njia hapo katikati. Kwaya Mtakatifu Teresia.
Kwa heshimu kifudi na sheria
Ikomeshwe na hiyo yafichikayo machoni. Imani
Tuombe. E Mungu Tuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mtukufu, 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 Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu. Mtukufu, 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 Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu.
Aliyeandaliwa kwa ajili ya maombi.
Tunakuomba utujalie imani katika parokia yetu ili tuweze kutimiza mafundisho tunayofundishwa na mapadri wetu, e Bwana. E Yesu wa Ekaristi, tunakuomba uangazie watu wote wanaishi bila sakramenti ya ndoa, hasa katika kipindi hiki cha mwaka wa Jubilei, waweze kufunga ndoa zao, e Bwana. E Bwana Yesu wa Ekaristi, tunakuomba walinde watoto wetu na uangazie na kuwaongoza ili wapate kuwa waamini wazuri wa kanisa, e Bwana. E Yesu wa Ekaristi, tunaiombea nchi yetu na viongozi wote walio madarakani waweze kutuongoza vyema, pamoja na uchaguzi mkuu uweze kufanyika kwa amani, e Bwana. Tunaombea na marehemu wote wa parokia nzima ili uweze kuwasamehe dhambi zao na kuwapokea kwako mbinguni, e Bwana.
Taarifa fupi ya matembezi ya Ekaristi Takatifu kituo cha tatu. Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunamshukuru Yesu wa Ekaristi kwa siku ya leo kwa kutulinda na kutufikisha salama hadi leo tunaposherehekea sikukuu ya damu ya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Padre, kituo hiki cha tatu kimeunganishwa kwa vigango vitano kama ifuatavyo. Ya kwanza Mtakatifu Korneli Papa, ya pili Mtakatifu Yohane Beckman, ya tatu Mtakatifu Justini Shahidi, ya nne Mtakatifu Karoli Lwanga na kigango cha tano cha Mtakatifu Sirili wa Alexandria. Mheshimiwa Baba Padre, tunayo furaha kuwakaribisha waumini wote wa parokia na wageni mbalimbali waliotufikia kuungana nasi katika kituo hiki muhimu na kiroho. Tunasema asante sana na karibu sana. Mheshimiwa Baba Padre, kituo chetu kimeweza kutoa zawadi kwa Yesu wa Ekaristi jumla ya mifuko mitano ya simenti yenye thamani ya shilingi Tanzania shilingi 100,000 na shilingi 7,500. Tunaomba kuwasilisha kwako. Asante sana. Imeandaliwa na kamati ya umoja wa kituo cha tatu.
Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mtu wa maombi na msoma risala katika kituo hiki cha tatu.
Lakini pia pamoja na kigango ambavyo tumevitaja hapo chini, familia hapa tulipoadhimishia Ekaristi Takatifu imeweza pia kutoa sadaka kama ifuatavyo. Imetoa boksi moja la tishu, katoni 4 za maji, mafuta ya kupikia lita 3 na mfuko wa sabuni ya unga. Hivyo tunawashukuru sana wanafamilia kwa kuungana nasi kwa kuweza kutoa sadaka kwa Yesu wa Ekaristi. Tunawashukuruni sana wanafamilia, na vitu hivyo vimegharimu shilingi za Kitanzania shilingi 60,000. Asanteni sana wanafamilia kwa ukarimu wenu.
Asante. Baada ya risala na maombi tutaelekea kituo cha. Tunaomba tupige magoti wakati Ekaristi inaingia kwenye kituo hiki cha. Tunaomba watoto walio karibu na basi naomba tupige magoti.
Umewajalia mkate wa mbinguni. Tuombe. Ee Mungu uliyetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu. Mtukufu, mtukufu, mtukufu Yesu wa Ekaristi, itukuzwe Ekaristi Takatifu.
Ee Yesu wa Ekaristi, tunaombea viongozi wa dini, Baba Mtakatifu Leo wa 14, Askofu Mkuu Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Msaidizi Josephat Bududu, maaskofu wote, uwajalie afya ya roho na ya mwili ili waweze kuliongoza kundi walilokabidhiwa na Mungu. Ee Bwana. Kupitia Yesu wa Ekaristi tunawaombea waumini wote wa vigango vya kituo hiki waweze kuwa na mwamko wa imani. Ee Bwana. Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea watoto wote wa parokia ili waweze kumjua Mungu na kuitikia miito ya upadri na utawa. Ee Bwana. Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea wagonjwa wote wa kituo hiki ili dawa wanazotumia ziwafae na waweze kupata nafuu. Ee Bwana. Tunawaombea marehemu wote wa vigango vyetu vya kituo hiki. Mungu wape pumziko la milele. Ee Bwana. Taarifa ya kituo cha nne. Kituo cha nne kigango, vigango vya Mtakatifu Ekaristi wa kwanza Papa, Mtakatifu Klementi wa kwanza Papa, Taasisi ya Yasinta Mtakatifu Mtawa Laini Polisi na Taasisi ya Idegada Mtawa VETA. Adhimisho la sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu, tarehe 22 mwezi wa 6 2025. Mhashamu Baba Paroko Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, waheshimiwa mapadri na watawa wote, waheshimiwa viongozi halmashauri walei parokia, waheshimiwa makatekista wote parokia, waamini wote wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Risala kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Baba Paroko Padri Faustini Rwechungura, Kanisa Kuu Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Tabora. Utangulizi. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa niaba ya waumini wote wa kituo cha nne kinachoundwa na vigango tulivyovitaja hapo juu, tunayo heshima kubwa kusimama hapa mbele yako na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema anazotujalia siku zote, jinsi anavyotuwezesha kuyatenda makuu kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa nafasi hii tunaomba kukushukuru kwa kukubali kushiriki nasi kwa sherehe hii, ukianzia adhimisho la ibada ya misa takatifu. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa furaha kubwa waumini wa kituo hiki cha nne tunaomba upokee zawadi yetu ndogo ya mifuko ya simenti ipatayo 10. Shukrani. Mheshimiwa Baba Paroko, kwa utayari wa kutupokea na kuwa nasi siku hii ya leo, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako na mapadri wote wa parokia kwa mchango mkubwa wa mawazo, ushirikiano unaotupatia katika kutimiza wajibu zetu katika familia ya Mungu. Tunasema asante. Tunashukuru sana waumini wote. Mwenyezi Mungu azidi ushirikiano ambao ni tunda la upendo. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa majitoleo yenu ya sadaka ya muda. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwa maombi na risala. Kumbe kinachofuata tunarudisha kanisani kwa ajili ya hitimisho. Kumbe Wote tunaandamana kama kawaida ili tuweze kurudi kanisani kwa ajili ya hitimisho.
Tuombe. Ee Mungu uliyetuachia
Chemichemi ya uzima wetu. Mmechoka? Watoto mmechoka? Masista mmechoka? Wanakwaya je? Hebu tumshangilie Yesu wa Ekaristi. Nimesimama hapa kutoa neno la shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ameyawezesha haya yote, tumeweza kusherehekea hii sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe zawadi aliyoitoa kabisa, yeye mwenyewe akafa msalabani, lakini wakati wa karamu ya mwisho akaweka hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kumbe ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini washukuru ninyi, kwanza kabisa nimshukuru Padre John Kurwa ambaye alisali misa ya kwanza, akaongoza misa ya kwanza, baadaye tukaingia naye kwenye maandamano. Washukuru wawekwa wakfu kwa namna ya pekee. Nimshukuru Sister Parokia na wasaidizi wake, wale watumikizi waliokuwa wanamsaidia na masista wengine waliosaidia. Niwashukuru watoto wa Utoto Mtakatifu, naomba tuwapigie makofi ya pekee hao. Watoto wa Maua wamefanya kazi nzuri, na mkitoka hapa kuna wali mkubwa sana. Kwa hiyo msiondoke, msiondoke, sawa? Msiondoke, tutakula wali huo mkubwa mpaka utabaki hivyo mkubwa. Lakini niwashukuru sana kamati tendaji ya parokia ambayo ndio ilikuwa inaratibu shughuli yote nzima, kikundi cha Bwana Maria Tabo ambaye ni mlezi wa VIWAWA, lakini kwa namna ya pekee VIWAWA ndio walikuwa wanashughulika na hema. Naomba tuwapigie makofi ya pekee wanakwaya, hasa waliotuimbia misa ya kwanza, misa ya pili, na wale ambao tulikuwa nao katika maandamano wamefanya kazi nzuri sana. Kila mara ulikuwa unaona wanasema, kila mara ulikuwa unaona wanasesema, wanaenda mbele, wanarudi nyuma, wanaruka juu. Basi ilikuwa nzuri sana, lakini kwa moyo wa ibada. Tunawashukuru sana vituo vyote, vigango vyote na taasisi kwa zawadi mlizotoa kwa ajili ya Yesu wa Ekaristi, na hasa simenti ambayo niliwaambia misa ya kwanza na ya pili kwamba tunahitaji na imani tutaitumia. Bwana wabariki sana. Semeni amen. Asante sana. Basi nimshukuru kila mmoja. Ukisema nitaje kila mmoja itakuwa vigumu. Kila mmoja tuendelee kumwabudu Yesu wa Ekaristi, na tumetoa mafundisho misa ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo nitegemee siku ya Alhamisi mtakuwa wengi hivi. Nani Alhamisi atakuja? Amshe mkono kwenye kuabudu saa 11. Amshe mkono.